Kwenye ripoti ambayo tumetoa tukilalamikia kupotea kwa Polepole, hatujapata majibu kutoka kwa serikali kwa njia ya wao kusema chochote kuhusu ripoti yetu ya Amnesty International ikilalamikia kupotea kwake. Tunajua kwamba mawakili jana waliweza kwenda kotini kuagiza kotini Polepole aweze kuwakilishwa kwenye koti akiwa hai, ama inaitwa habeas corpus, ambayo ni application mawakili wanafanya kwa mtu aliyepotea, lakini kufikia leo hajapatikana. Nimezungumza na ndugu yake leo, akasema kwamba mambo ni yale yale, kwamba hawajui mahala ambapo yupo na wanahofia usalama wake, kwa sababu unajua hali ambayo ilipatikana jana ilipatikana jana nyumbani kwake ni kwamba zaidi ya kuvunjwa kwa milango juzi, samahani, ni kwamba kulikuwa na damu ambayo ilikuwa imetapakaa, na hii inaonyesha kwamba lazima kulikuwa na mvutano ambapo aliweza kuumizwa na hali yake tunahofia pia madaktari.
Mm-hmm. Juzi ilikuwa Mm-hmm. Ndio. Mbali na kuzungumza na ndugu yake Polepole kama ulivyosema hapo, mumejaribu pengine kuwasiliana na mamlaka za Tanzania, nikikusudia maafisa wa usalama, ni pengine kutaka kufahamu zaidi aliko ama wamefikia wapi na uchunguzi, ama ni hatua zipi zinazofuatwa mpaka sasa kuhakikisha usalama wake, ama pia kujua tu hatima yake?
Juzi tuliweza tukaandikia mkuu wa sheria barua, na hii ni barua ambayo pia inauliza masuala mengi kuhusu wengine pia ambao wamepotea, na hatujapata majibu yoyote, kwa sababu barua ile ambayo tumeandikia mamlaka ya Tanzania kupitia kwa wakili wake mkuu ni kwamba tutatoa ripoti kuhusu masuala mengi ya ukiukaji wa haki za kibinadamu kabla ya uchaguzi wiki karibu mbili zinazokuja. Kwa hivyo hatujapata jibu lolote kwa masuala ambayo tuliuliza, iki mojawapo ya kupotea kwa Polepole.
Nini hasa ambacho kinawatia wasiwasi mkubwa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 Tanzania, ukizingatia mwenendo wa kisiasa lakini pia vile vile kuzingatiwa ama kuheshimiwa kwa haki za binadamu katika taifa hilo?
Ni kwamba kwa sasa tunaona kwamba uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa peke yake kwa sababu wale viongozi wa upinzani wakuu, vyama vya Chadema na ACT Wazalendo zimeweza kuzuiliwa kugombea uchaguzi haswa kwenye kiti cha urais. Kwanza kabisa ni huo mwenendo wa kuwatoa wale wanasiasa wakuu. Pili ni mambo kama haya ya Polepole, kwamba tumeona wanasiasa wakiweza kuuliwa, tumeweza kuona wengine wakishikwa, wakikamatwa na polisi kwa njia za kiholela. Mwakani tumeona kwamba kumekuwa na John Mnyika, John Heche ambao waliweza kushikwa kiholela. Tumeona wanasiasa ambao wameweza kuzuiliwa kusafiri, ikiwemo Amani Golugwa ambao wameweza kuzuiliwa kusafiri. Tumeona vyombo vya habari ama zikiweza kupigwa marufuku ama leseni zao kuwa banned for some time, kama vile Jamii Forums. Tumeona accounts za jamii mtandao zikiweza kupigwa marufuku kama zaidi ya 80,000 X accounts. Na mambo kama haya tuna ni kwamba inaleta hofu, kwa sababu kabla ya uchaguzi watu wanakuwa na ile hofu. Tumeona makanisa yakifungwa, ambayo inaleta hofu kwamba kunakuwa na ile kama conflict kati ya dini mbalimbali. Kwa hivyo taswira si nzuri, na taswira hii si tu kwa vyama vya upinzani ambavyo vinaweza kudhulumiwa. Tunaona kwamba kati ndani ya CCM, chama ambacho ni tawala, Polepole alikuwa wa CCM, yule Gwajima kiongozi wa makanisa zaidi ya 2,000 Tanzania ni wa CCM. Kwa hivyo hata upinzani ndani ya chama unaweza kuzuiliwa. Hii si taswira nzuri tukielekea uchaguzi.
Unadhani nani atakaweza kuiwajibisha serikali au mamlaka ambazo zinaonekana kusababisha ama kuyaleta haya yote Tanzania?
Kwa sasa tunaona kwamba duniani kote kumekuwa na hali ambayo ni si ya kupendeza kwa haki za kibinadamu.
Mashirika ya kimataifa, mashirika ya jumuiya hayana ushawishi mkubwa. Kwa hivyo tunaona kwamba ni wakati ambapo wananchi wa jumuiya na wananchi wa Tanzania wanafaa watie shauri kwamba wakatae mambo kama haya ili waweze kudemand kuwe na uwajibikaji serikalini, na hii itatokana sana sana na wao kuweza kushurutisha au kushurutisha serikali iweze kuwajibika kwa njia mbalimbali. Mojawapo ni kuweza kuleta malalamiko yao kwa njia ya maandamano, kuleta malalamiko yao kwa njia ya kuwatimua wale viongozi ambao hawajakuwa wakiwatetea kwa njia ya kura. Lakini pia tunaona kwamba ni wakati kwamba wananchi wa nchi zingine ambazo ni jirani wa nchi kama Tanzania pia kuweza kushurutisha serikali zao ziweze kuzungumza na serikali ya Tanzania badilishe mambo yao, kwa sababu vile tunavyoona Afrika Mashariki tunaona kwamba ukiukaji wa haki ikitendeka Tanzania inawashirikisha pia Wakenya na Waganda, ikitendeka Uganda inawashirikisha pia Waganda, Wakenya na Watanzania, na hivyo hivyo ikifanyika Kenya tunaona kwamba tumepata kuwa Waganda na Watanzania pia wameweza kudhulumiwa Kenya. Kwa hivyo wananchi wanafaa wasimame wima na waweze ku demand for accountability and justice.
Tukirudia kwa Humphrey Polepole, pengine takwimu zenu zinaonyesha ni kiasi gani cha watu aidha wametekwa au wamepotea katika mazingira ya kutatanisha Tanzania?
Tukiweza kutoa takwimu ambazo kwanza hata zimetolewa na TLS, Tanganyika Law Society, ambalo ni shirika la mawakili, mwaka jana ilikuwa ni Agosti 24, kwamba watu zaidi ya 80 wameweza kupotea kwa njia ambazo zinatia shaka. Lakini mwaka huu tunaona kwamba zaidi ya tukiunganisha na hiyo tunaona ni karibu watu 90 na kitu. Unakumbuka mwaka huu tu mwezi wa Mei tuliweza kupoteza Dude ambaye pia ni mwanaharakati. Mwaka uliopita tuliona kwamba kulikuwa na watu kama Deodatus Soka ambao wameweza kupotea, hawajaweza kupatikana hadi wakati huu. Na hii tu ni baadhi ya watu ambao ni wa maarufu ambao tunaweza kujua kwamba na tumeweza kuripoti kuwa wametoweka. Kwa hivyo ni hadi karibu watu 90 ambao wameweza kutoweka kuanzia mwaka wa 2019 na 2025 wakati huu ambao tunazungumza.